Oh, mpenzi, umekuja? Hebu nitizame namna mke wako alivyonifanya. Amenifanya vibaya sana. Nitizame namna ambavyo alivyoning'oa nywele. Mke wako ni kama bondia, alitaka kunitoa urembo wote. Hebu niangalie Happy, urembo wangu wote umeondoka. Jamani, nimefanana sijui na nani. Sijui alitaka kunifanya nini mke wako. Jamani, yule mama alinikomonda mangumi na alinipiga makofi, nikasikia kizunguzungu na mwishowe nikaanguka. Mpenzi, angalia mkeo asije akanifata tena na kuniharibu, kunijeruhi na kuzidi kuharibu urembo wangu. Mpenzi wangu, nakupenda kwa moyo wangu wote, lakini naogopa vitu mkeo anavyovifanya. Yaani ni kama bondia, kama kichaa, ni kama mwenda wazimu. Naogopa mimi jamani, Lazizi.
Jamani, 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 Happy, ni nini tena kimefanyika katika hiyo kichwa? Utasema yani ameshika panga akazikamua hizo nywele akazikata akazichachamalia. Eya, hey, Irene ni kiboko. Kama anaweza kumng'oa binadamu nywele akang'oa akatoa hizo nywele, hey, huyo Irene atakuja kuniua. Yani ameondoa ule uzuri wote ambao uliokuwa nao, uzuri wote ambao uliokuwa nao, yani umepotea. Hey, jamani, jamani, mrembo wewe, yaani umebadilika, umebadilika kiasi kwamba sijui hata nisemeje. Yaani umefanana na kama baba yako mkubwa. Baba yako mkubwa amekatwa ile kichwa yake ikabandikwa hapo. Kwa kweli mpenzi, umekuwa ni wa tofauti wewe, ni wa
Precious, unanicheka? Baada ya haya yote niliyoyafanya, bado unanicheka? Yaani unaniona kama mimi ni mpumbavu? Hivi kweli unawezaje kuyafanya haya yote? Gracious, mke wako ndiye aliyenipiga na ndiye aliyenifanya haya. Mke wako ndiye aliyenifanya mimi nikawa hivi nilivyo. Ameninyoa nywele na amenifanyia kitu ambacho siwezi, yani sijui hata nieleze vipi. Na nikwambie tu Gracious, mimi sitaki mahusiano na wewe. Nimechoka, nasema tena nimechoka. Tafadhali naomba uniache nikae kwa amani, na naomba uniache niweze kukaa nyumbani kwangu. Kama umeona nimefanana na mwanaume, basi ni kichwa cha babangu mkubwa hichi. Unaongea na babangu mkubwa. Wewe unaweza kwenda kwa huyo bondia mke wako, achana na mimi.
Hebu punguza hasira mwanamke, mwanamke punguza hasira. Unajua wanawake kinachowaponza ni hasira za hapa na pale. Mwanaume amekuja mpaka nimekuja nyumbani kwako, ina maana nataka nizungumze na wewe. Na unapomwona mwanaume ametoka huko akatembea kwa miguu yake na kuja kukufuata, unatakiwa utoe shukurani zako na kusema kwamba mume wangu nashukuru kwa kuweza kufika hapa. Unajua huyo Irene kwanza akigundua kwamba niko hapa, hujui tu namna atakavyoigeuza hii nyumba juu chini, bati litazizima. Kwa hiyo mimi nilipokuja hapa sio mjinga, ni kwamba nakupenda, na nilipokukuta hivi, kiukweli ndani ya moyo wangu nimeumia, lakini sasa huwezi kuacha kuzungumzia yale mambo yanayoonekana kwa macho. Unataka nifanye nini? Niafiche mambo haya? Siwezi. Mimi huwa naongea kile ambacho kinachoweza kuongeleka, na tafadhali sana naomba unisikilize. Niko hapa kwa sababu
Unajua kwa nini nimekuleta hapa? Nimekuleta hapa kwa sababu nataka urudi katika hii nyumba. Nimechoka wewe kukaa pale na kusumbua wazazi wetu kila wakati, na kila wakati nikijaribu kukwambia kitu huwa unisikilizi hata kidogo. Sikiliza nikwambie Otto, mimi nimechoka. Nimechoka kiasi kwamba hata sijui nikwambiaje. Nasikia aibu hata kusema wewe ni kaka yangu. Kwa nini unakuwa unafanya vitu vya ajabu? Unakuwa kila kitu unamtegemea mama, mama ambaye inabidi akutegemee wewe. Ulete mke wako aje amsaidie mama, lakini wewe unafanya mambo gani? Unafanya mambo gani kaka yangu? Una kazi ya kukaa pale unampikilisha mama, unamhangaisha mama. Utarudi katika hii nyumba na nisikuone unanyanyua miguu yako na kuja pale na kurudi pale nyumbani. Huna nafasi yako pale nyumbani. Ni bora ukae huku upambane kama wanaume wenzio na uache kuwate.
Ina maana sasa narudishwa, yani nimefukuzwa kama kimbwa. Ina maana wewe ndo umeshirikiana na ule mzee kuweza kunifukuza. Yaani imeshindikana wewe kufanya chochote, umeshirikiana na ule mzee kuweza kunifukuza, umenileta huku. Huku unataka nije nife na njaa. Unajua kabisa mimi sina kazi yoyote ambayo naifanya, alafu ukanileta huku na unataka kunitelekeza huku wakati nikiwa nahitaji hii nyumba. Nikuulize, Sikinde, mchawi kama bibi mwenye jina lake, nikuulize tu, si ulikataa wewe ukasema kwamba hutaki kunipatia hii nyumba, na sasa imekuwaje? Nini kimebadilika? Yaani ni nini ambacho kimekufanya mpaka sasa uweze kumpatia Otto hii nyumba? Unajua kuna wakati mwingine unawaangalia watu unamwona huyu ni mchawi mshirikina mkubwa, yaani ukijaribu kutizama hivi unajaribu kupambana, lakini watu wanaokurudisha nyuma ni watu ambao wanakujua. Ndo wewe hapo, mchawi mkubwa wewe.
Otto, sema chochote kile unachotaka kusema, wala hata sijali. Lakini mimi nina imani kwamba nimekutoa pale kwa wazazi. Mwanaume gani huwezi kujitegemea, huwezi kununua kitu chochote cha kwako peke yako, mpaka utegemee pesa ambazo mama anapewa na baba ndizo ambazo huwezi kutumia. Hatuwezi hata kumwachia mama pesa ya matumizi, umeshapita na kuondoka nayo. Wewe ni mwanaume, tena mwanaume mtu mzima, inabidi ujue namna ya kujipambania. Kama huwezi kujipambania mwenyewe, tutakufundisha kwa gharama ngumu uweze kujipambania. Huwezi kukaa pale nyumbani siku nzima unaangalia TV, unakaa unaishi kama watu waliokata tamaa. Kuna kazi ngapi ambazo zipo? Wewe huwezi kufikiria kitu chochote na bado unajiita ni msomi. Msomi gani ambaye hata kitu ambacho umesomea kiwezi kukusaidia kitu chochote? Hebu niambie, hata shilingi 100 inakushinda.
Sikinde, Sikinde, wewe sasa hivi ni wakusema hayo maneno, ni ya kusema hayo maneno kwa sababu una kazi ambayo umepata unafanya. Unajua kabisa Otto, mimi sina kazi yoyote, yaani natanga na njia, nikikaa hivi nikutanga na njia, nikikaa hivi nikutanga na njia, ndo unafurahia. Yaani ukiniona jua limenipiga likanipiga mpaka nikabadilika rangi, ndo unafurahia. Sikinde, yule ni baba na mama yangu, si ndio? Wana jukumu la kunilea, hata mimi ni mtoto kwao. Ina maana mtu mzima atunzwi, mtu mzima atunzwi. Unajua Sikinde, sikiliza nikwambie wewe, umekuja na sheria zako za ajabu, yaani ulivyopata vipesa vidogo ukasahau wapi ambapo nilikutoa. Nilikutoa kule unasema vya 200 za sijui mali mpya mali sijui umesimama barabarani, mali mpya ilikuwa imechaka ikachaka ikachaka tena, nikakubeba hivyo hivyo kishingo upande, nikafumba na jicho moja. Si
Sikatai, ulinitoa huko, lakini hayo ni maisha yalishapita. Hicho ni kitabu ambacho tayari nilishakichana, nina historia yake, lakini bado hakiwezi kutabiri maisha yangu ya baadaye. Huyu ni Sikinde mpya, mwenye akili mpya na mawazo mapya. Wakati wa kipindi kile ulikonitoa huko, nilikuwa ni mtoto wa mtaani. Sikatai, naongea kwa kifua mbele kabisa. Nimepitia mambo magumu na mazito, lakini tu nikufahamishe, binadamu hubadilika kaka yangu, nawe pia badilika. Karibu Otto mpya, utakaa humu.
mwanamke mrembo kama wewe, ndiyo nini kinakufanya usiolewe? Ona hata mimi niko hapa, ndiyo nini kinakufanya usiolewe? Yeah, me. Si ngoja nikwambie maneno, nikwambie maneno yaliyotoka katika kilindi cha moyo wangu. Unajua kilindi wewe? Wacha nikwambie. Pale kwa Mama Lorenzo nilikuona ukipita, unapita hapa kidogo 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 kidogo, pekechu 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 pekechu, unapita unaenda huko mbele, sijui ulikuwa unaenda wapi. Unajua nilipokuona moyo wangu ukapata tikisiko, katikisika tata, nikakuangalia hivi na vile. Unajua Mama Lorenzo akanikata jicho, nikaangalia pembeni yale macho nisije akanirudia, manake yule mama anaongea kuliko maelezo. Lakini jambo ni kwamba nilikupenda kupita maelezo.
Umekuja kunidanganya. Nilisikia Mama Lorenzo ameoa mwanaume mwingine. Unajua yule mama alivyokuwa gaidi na katili, eh?
Kumbe ni wewe unalelewa pale kwa Mama Lorenzo. Sikiliza nikuambie, naitwa Katilaidi. Nilitokea Ulaya, lakini Ulaya ya zamani ambayo ilikuwa haijachangamka kama ya sasa. Na hapa unaponiona nipo tu, sijabahatika kupata mtoto, lakini unavyomjua yule Mama Lorenzo, akija akinikanyaga nakwambia ataniua. Mimi sitaki ugomvi na yule mwanamke. Na kama unanitaka Katilaidi, itabidi uanze kuongea na huyo Mama Lorenzo, kwa sababu mimi target yangu ilikuwa ni Lorenzo. Lorenzo kumbe ndo kaoa kale katoto ka uniform ka shule, katoto ka school, kalitakiwa kawepo shule kanasoma, lakini kameolewa.
Yaani wewe kumbe una mtoto. Huna mtoto sasa ulikuwepo wapi miaka yote hiyo jamani? Wewe hata nyonga zenyewe si zimeanza kubana tena. Nyonga zenyewe zimeanza kukataa kazi. Halafu natafuta mtoto. Huyo mtoto tamtoa wapi jamani? Hey, Yaani mimi nikajua kwamba unataka kama mwanaume uweze kukaa. Mimi na Mama Lorenzo kwanza tuwezi kuendana. Yule mwanamke ni kama, yaani ni kama Anderson. Ulishaona Anderson? Yaani anaweza hata kanyonga mtu huko ndani. Mimi siwezani na mwanamke wa design ile. Lakini pia nikuambie kitu. We mwanamke unatakiwa upate mwanaume kama mimi. Naitwa Edward. Edward. Mwanaume ambaye nina nyota tofauti tofauti zinang'aa, yani ukiziona kwa mbali ni mafanikio tu yanayokuja juu yako. Sijui kama umeshawahi kukutana na mwanaume
Ah, yaani wewe ni mwanaume basi wa ajabu. Ah, basi tunaweza tukaenda pale kwa Mama Lorenzo na kumwambia kwamba nimepata mpenzi nyumbani kwake, si ndio? Tunaweza tukaanza maisha mimi na wewe. Unajua, nimekaa maisha unyonge na baridi kali ikiwa inanipiga, na wakati mwingine nilijaribu bahati, lakini bahati ilikuwa inakataa. Unajua, ngoja nikuambie, wakati nimekuja Afrika nilifikiri kwamba nitapendezana na watu tofauti tofauti, wala labda wangenipenda kulingana na mimi nilivyo, lakini kila mtu imekuwa naogopa namna ambavyo naonekana, wengine wakidhania kwamba mimi ni mchawi. Kumbe mimi hiki kinyago nimeshonea kwenye wigi langu kwa mapenzi niliyokuwa nako, na haka kapaka kadogo kasanamu kananibariki.
kana kubariki ama na wewe ni mwenzangu na mimi. Wewe ni mwenzangu na mimi. Yaani tuna vitofauti tofauti. Mimi nina vibuyu, wewe una vipaka. Twende tukaunganishe hizo nguvu za vipaka na vibuyu bwana. Wacha kuniambia kwamba yako kapaka kana kubariki. Na huyo Mama Lorenzo tukienda mimi na wewe, eya, ni fimbo tu. Naweza hata kakata haya makalio yakadondoka chini. Na wakati unapokuja kuokota makalio na wala usiyaone, kute hata ameshatupia mbwa. Yule mwanamke unamjua vizuri. Wewe.
Wewe ni nani? Ni nani? Nani ambaye amekuingiza huku ndani? Eti, na unatembeaje hujavaa nguo wakati unajua huku kuna mume wa mtu? Unatembeaje tu hivyo? Yaani unatembea tu huko wazi. Eh? Eti. Na hebu niambie haraka kwa sababu unakuwa unanichanganya. Unaniuliza mimi ni nani? Wakati wewe ndo umefungua mlango na kuingia ndani. Hata hodi hujagonga. Eh? Unavamia kwenye majumba ya watu hata kama wewe ni ndugu yake. Bado ulipaswa kugonga hodi. Mimi ni mpenzi wa Gabriel. Na Gabriel ndo ambaye amenileta hapa. Sasa wewe ni nani wake? Na kama huna kazi maalum, tafadhali nitakuomba uondoke. Kwa sababu huu ni wakati wangu mimi na mpenzi wangu Gabriel, na sio wakati wa ndugu hapa. Eti umesema? Umesema Gabriel ni mpenzi wako? Hivi wewe dada una akili timamu? Unakuja unavamia nyumba za watu na kusema huyu Gabriel ni mpenzi wako? Unajua mimi na Gabriel tumetoka wapi? Unajua Gabriel nimeishi naye kwa muda gani? Nikuulize, ngoja nikuambie. Kama umekuja huku ndani kwa lengo la kuja kumtega Gabriel, mimi ni mpenzi wake. Na unaweza ukamuuliza muda na wakati wowote. Niliondoka hapa na kwenda nyumbani kwetu, nikalala siku moja na bado ameleta mpenzi.
Gabriel ni mtu wa namna gani? Mbona anakuwa hana huruma? Mbona nimempenda huyu mzee lakini bado ni kama haoni thamani yangu. Nimefanya nini mimi? Mpaka mtu unaondoka siku moja analeta mpenzi na unaniambia kwamba wewe ni mpenzi wa Gabriel. Tokea unasema na wewe ni mpenzi wa Gabriel. Ina maana huyu Gabriel anatuchezea mchezo? Ina maana na mimi Wema nimeletwa sehemu ambayo Namjua Gabriel sasa hivi ni miaka 2. Hajawahi kunileta nyumbani kwake. Lakini leo ni mara ya kwanza, jana amenileta nyumbani kwake. Na leo ilikuwa ni siku ya pili kwangu. Ina maana wewe na Gabriel mnaishi hapa? Zile nguo nilizozikuta kule ni za kwako? Kwa sababu ameniambia ni ndugu yake ndo anakaa hapa. Hakuniambia kama kuna mtu anakaa naye. Ina maana Gabriel atakuwa ananidanganya? Ama ni wewe unanidanganya? Umeanza kuishi na Gabriel lini? Na kwa nini anidanganye na kwa nini anilete? Kama kweli ulikuwa ni mpenzi wake. Hauna mahali unapoenda, ni mpaka Gabriel aje ajibu haya maswali. Sioni sababu ya hayo yote. Nimekaa na Gabriel, huu ni mwaka wa 3 sasa. Kama ameamua kuniacha na ameamua kuniacha kwa namna hii, nashukuru. Lakini ngoja nikwambie, hata tukimsubiri Gabriel hapa, kwa jinsi alivyokuwa jeuri, hakuna kitu chochote ambacho ataweza kutupatia suluhu. Zaidi sana, najua atatufukuza sote. Ni makosa yangu. Sikumsikiliza dada yangu. Ningemsikiliza wala huyu mzee nisingekuwa naye. Nilimdharau. Nikamwona dada yangu ni kama mtu aliyechanganyikiwa. Kumbe mambo aliyokuwa anaongea ni ya kweli. Angalia leo. Angalia namna nilivyodhalilika. Angalia namna nilivyopata aibu. Namshukuru sana kwa hichi alichonifanyia Gabriel. Siamini, mapenzi yanauma. Haiwezekani huyu mwanaume atufanyie mchezo. Haiwezekani hata mara moja. Tumsubiri aweze kutuambia ukweli. Ni nini kinachoendelea hapa? Kwa nini Gabriel anafanya hivi? Kwa nini anacheza na mioyo ya watu kama anacheza na toi? Ni lazima atuambie. Mimi sijui mlipokutana, sijui makubaliano yenu, lakini mimi ninachojua aliniambia hana mtu yoyote, na ndio maana nikaamua kuingia katika maisha yake. Gabriel amenikosea sana. Sikiliza nikwambie, ni lazima aje ajibu maswali. Hata kama hutaki kitu chochote, lakini ni lazima aje ajibu. Kwa nini anafanya hivi? Kwa nini anatuchezea? Kwa nini anatuona kama watoto? Sisi sio wapumbavu. Mimi ni mtu nina elimu yangu, nimesoma. Hawezi kunichezea hivyo tu kama mpira wa kona. Ngoja aje.